Wa Kenya, kwa majina ni Ronald Wanjala. Sisi kama vijana wa Nairobi tuko na furaha kabisa, kwa sababu kuna utafiti imefanyika ikasema Mama Millicent Omanga ndiye anaongoza ma candidates wote wa women rep hapa Nairobi.
Kabisa.
Kabisa.
Na sisi tunataka kuambia Mama Millicent Omanga ya kwamba hii Nairobi tunataka kuikanyaka venye kuliko venye tulikanyaka last election.
Na tutaki watu wa
Kabisa.
Na this time round hatutaki kuchagua mtu mwenye anatoka nje ya nchi,
TikTok.
Kabisa.
kwa sababu huyu mtu mwenye ametoka nje ya nchi ati anataka kuendorse mtu mwenye anakwenda kwa kibanda ya mtu anakula chakula na anakataa kulipa vijana, na huyo mtu ati ndo mnaweza chagua yeye.
Kabisa. Hatuwezi.
Karen Nyamu, kazi yako wewe ni kuzungusha matako huko, na sisi tutakutuma
Kabisa. Aende.
Azungushie Willy.
360 uende ukakufie huko, kwa sababu wewe hauna akili. Unakuja hapa na hapa Embakasi, unaenda kwa hoteli ya kijana mdogo, kijana mwenye ndiye anainuka, unakula chakula yake, unakataa kumlipa.
Arombosie rais huko.
Sisi tunasema hivi, Mama Millicent Omanga ndio dawa ya hii Nairobi.
Kabisa.
Ni dawa ya wamama, ni dawa ya mavijana, ni dawa ya kila mtu hapa Nairobi.
Ya.
Sisi tutashikilia Mama Millicent Omanga mpaka dakika ya mwisho.
Kabisa. Kabisa.
Kabisa.
Na Nairobi tunasema hivi, bila Omanga ni shida, bila Omanga tabu,
Ni shida. Tabu.
Kabisa.
bila Omanga hakuna solution.
Hakuna solution.
Na ndio maana sisi tunataka kuambia wamama, mama mwenzenu ameinuka, na huyu ni mama mwenye anajua shida za mama mwenzake. Huyu ni mama mwenye amekula shida, huyu ni mama mwenye amekula taabu. Ndio maana sisi tunasema hivi, Nairobi iko safe na Mama Millicent Omanga.
Kabisa.
Omanga.
Kabisa.
Omanga oye!
Oye.
Omanga oye!
Oye.
Omanga tibi!
Tibim.
Omanga ria!
Ria tialala.
Sisi tunatarudi kwa viongozi. Viongozi wetu Mheshimiwa Rigathi Gachagua,
Yeah.
Kabisa.
Mheshimiwa Kalonzo Musyoka, kwa sababu Rigathi Gachagua ni mwenye chama cha DCP na Kalonzo Musyoka wewe ndo Wiper.
Kabisa. Kabisa. Kabisa.
Hatutaki chama ya upinzani, kila mtu analeta candidate.
Yeah.
Kabisa.
Sisi tunataka upinzani tupewe candidate moja, na huyo candidate ni Mama Miradi peke yake, ni Mama Kuku
Kabisa.
Kabisa.
Kienyeji. Na tukishikilia Mama Kuku Kienyeji,
Kabisa.
Tutaenda naye mbali.
uongozi tuko nayo asubuhi na mapema.
Kabisa.
Sasa sisi tunasema hivi, vijana wa mama wasee, tu support Mama Millicent Omanga 2027, yeye ndio women rep.
Kabisa.
Women rep.
Kabisa.
Mambo ingine, oh, ma TikTokers kama Karen Nyamu kuzungusha tu kiuno hapa ndio kazi yake.
Bwana huyo mama ndio
Na imagine juzi yeye mwenyewe ameongea akasema hadi kijana kama Kamau wa Kisumu hadi yeye alitusi Ruto. Imagine Ruto ali hao watu ndio ameweka mbele hadi wakukambeinie. Kwa kusema ukweli, William Samoei Ruto, wewe unaenda nyumbani kwa sababu ya kina
Hakuna mahali unaenda.
Ya Karen Nyamu.
watu kama kina Karen Nyamu. Karen Nyamu hawezi kampeinia mtu yeyote.
Ya.
Karen Nyamu ni kukuharibia na kuharibia.
Na ni mwizi.
Huyu mtu ameiba.
Ni
Kabisa.
Na sisi tunataka kusema hivi,
mwizi, anaiba mpaka chakula ya mtu.
Kabisa.
Karen Nyamu hauta kampeni hii Embakasi.
Na asikuje.
Kabisa.
Hata ukikuja na Kasongo hautafika nyako huko Embakasi.
Asikanyage.
Sisi tutasema hivi, uongozi wa hapa Embakasi na Nairobi mzima ni Mama Millicent Omanga peke yake.
Kabisa. Kabisa.
Na sisi Mama Millicent Omanga, jeshi yako ya Embakasi tuko kangari na tutakungojea kwa hali na mali.
Kabisa. Kabisa. Kabisa.
Omanga oye!
Oi.
Oye.
Omanga ria!
Ria.
Omanga tibim!
Tibim.
Omanga tialala!
Tialala.
Wewe ndio women rep wa Nairobi 2027. Asanteni sana, Mungu awabariki.
Kabisa.
Yes. Mimi mtu kama Karen Nyamu, mtu mwenye analalishwa kwa room ya 360, anakuja anakula chakula ya mtu pale Mama Lucy, then anakuja anasema ati yeye anafanya revenge na anasema anataka women rep.
Hawezi.
Mimi naambia huyu mama nikirudia, kama Millicent Omanga anaweza kuwa usiku anazunguka, anapata soja, anaenda anamfanyia shopping, anapata mtu mwenye anamfanyia shopping.
Yes. Yes.
Lakini hii ni kitu tunaita kwa Kiluhya ing'angule. Kwa Kiswahili tunasema ati anakuja then ati unapata nani huyu nani kama wa Kisumu anakuja kuongea, anakuja anatuma magoons hapa Jacaranda, anatuma magoons wanakuja wanaanza kuinterrupt kama wa Kisumu ndio asiongee ile kitu ya ukweli yenye iko juu anajua wao watu ni watu tamu.
Ing'angule.
Mimi naambia Karen Nyamu, wewe umelalishwa room 360 mpaka umeoza. Wachana na mtu anaitwa Millicent Omanga.
Omanga. Omanga ndio women rep.
Kabisa.
Ile siku mmefanya AI mkasema hata alikuwa kwa room anakuliwa. Wewe ndio AI tunataka hiyo AI yenye unakuliwanga na ule. Na hapo siogopi. Wewe unakuja unakula chakula ya mtu hapa. Kitu yenye Millicent Omanga hajaifanya.
Alafu napata ng'ombe zingine zinatokanga huku kuzijue kwa maji zinakuja kutuambia ati kama si William Samoei Ruto. Nyinyi ni mau. Millicent Omanga ndio mtu tunajua hii Nairobi.
Kabisa.
Tunajua Millicent Omanga hii Nairobi.
Yes.
Kuja utetee mavijana.
Kabisa.
Kitu ya kwanza wapatie, hata kama ni miradi, tafuta miradi wapatie.
Kabisa.
Wachana na hii malaya inatembea inaanza kujirekodi kwa gari ikisema ati nitafanya revenge, nitakuharibia biashara. Unaharibu biashara ya mama yako. Wachana na mavijana na Nairobi. Hii Nairobi tunakuambia, hii Nairobi Karen Nyamu, hii Nairobi vile matako mbili imeachana hivyo hivyo ndio unafaa ukae hivyo. Umechukua Myamen hata anakuja kuendorse Myamen, mtu mwenye alikuja na meli
Atakuendozi aje?
anakuendorse aje? Mtu amekuwa anajiuza hapa Nairobi nini? Anajiuza hapa Koinange. Anakuendorse, mnakutana na yeye Koinange. Mnapiga mashughuli, mnapiga mashughuli. Then ndio mnakuja mnasema ati sasa hawa malaya ndio tunakuja kuweka tena, turudishe malaya nyingine kwa kiti. Wewe ukuliwa, enda ukuliwa room 3 360 ukuliwe iyoze, sasa uko kwa nini?
Haiwezi.
Ndio kwa sababu unasumbua na ugonjwa kishapanda kwa kichwa, kishapanda kwa kichwa ndio unaona vitu za Karen Nyamu anafanya. Ndio kwa sababu tunataka mtu mwenye ako na akili timamu kama Omanga.
Millicent Omanga.
Wewe tunataka.
Yes.
Wacha hii malaya my friend bwana, acheni kutupima hapa na Karen Nyamu. Sisi tunasema nikirudia, Omanga asipo, Omanga tu anza kutoka.
Kabisa.
Saidia mavijana.
Tembe ground.
Tembea kiround. Kuna wale watu wenye wako na njaa watakuja kukudanganya, lakini sisi wale watu tunaongea nje hatutaki hata pesa, lakini kitu tunataka maendeleo, hata ufanye tu mradi kwa kila mtu, ujue unafanya kazi. Wachana na hizi ng'ombe bwana, hizi malaya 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 imenunua watu mpaka hapa Jacaranda, ati inakuja kusema ati ukiongea kwa Karen Nyamu watu wanakukujia. Bwana, endeni mtafute kazi bwana. Karen Nyamu atawachukua apeleke room 360 awatumia hapa, mkuje mwanze kwa raha hapa Jacaranda. Heri Millicent Omanga mwenye anajua kila mtu.
Omanga